Mshenzi wa tabia wewe. Tena nataka nikupe onyo ambalo kila ukikaa ukifikiria ujione wewe sio Nyamiti unayejijua wewe, bali ujione wewe ni mtoto yatima. Mshenzi wewe.
Yaani mama mdogo, kuniagiza uniagize wewe na kunipiga unipige wewe.
We. Unanijibu? Unanijibu mimi? Umepata wapi ujasiri wa kunijibu? Nakuuliza, umepata wapi ujasiri wa kunijibu mimi wewe?
Wewe amekupiga? Na umemfanya nini shangazi? Mbona kama yuko sawa?
Amenisamehe na amesema nisirudie tena.
Hasira zile zote amekusamehe? Basi sawa.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi anaichukia.
Baba, kumbe upo huku?
Mm.
Baba, umevaa umependeza sawa. Ona hizi sendo sasa. Mimi nilikuletea sio za kuendea shambani.
Wala sijaenda shambani. Nilikuwa nyuma ya nyumba yangu hapo. Najaribu kung'oa vimajani.
Sawa. Kama unataka kung'olea ng'olea shambani unavaa yale mabuti yako, si hapo? Alafu pia nywele zenyewe hujachana. Hii babangu polafu. Sema umependeza. Nguo zimekukaa vizuri. Ila hizo nywele kutoka hapo kazichana.
Zungu. Zungu. Zungu.
Umefuata nini hapa?
Zungu, nisikilize kwa umakini. Sijaja hapa kwa ugomvi. Nimekuja hapa ili nikuchomoe kwenye huo mtego uliowekwa. Lakini ili nikuchomoe lazima tuwe na makubaliano. Hakikisha ninapokuchomoa hapo tunaungana kama nilivyokueleza mwanzo. La sivyo sitofanya hivyo. Umenielewa?
Unajua ndio chanzo cha mimi kukaa kwenye mti hapa?
Sihitaji maswali. Wewe jibu tu kwamba nikutoe hapo au niache. Halafu, yani mbona unakuwa mbishi sana kati upo kwenye huo mtego na najua huwezi kunasuka. Kubali tu mimi nikutoe.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi, anaichukia dunia, haina huruma, mateso.
Karen, mnatoka mnaenda wapi? Na nishakwambiaje kuhusu kubadilisha nguo huyu?
Lakini shangazi, tunatoka tu kidogo, hatuchelewi kurudi.
Sawa, mchelewi kurudi. Kwa nini mtoke na kwa nini abadilishe nguo? Sangevaa zile zile.
Shangazi jamani, na zile nguo tunakoenda sitaonekana natembea na kichaa.
Tatizo lako wewe sio mwelewa mwanangu. Kila siku nakwambia huyu anachafua nguo na hajui hata kufua.
Asante sana binti yangu. Ukweli leo kwenye kahawa panakalika sasa. Nataka niende nikawatishe wale wazee wenzangu wajue na mimi nimezaa.
Sawa baba, wewe ndo baba yangu, ndo nimebaki na wewe tu. Kwa hiyo nisipokujali atakujali nani? Mimi nakupenda baba. Lakini baba, samani, unajua muda mwingi huwa unakaa hapa peke yako na mimi huwa natoka. Sasa tangu mama amefariki, yani haujawahi kufikiria labda kuoa hata mwanamke mwingine ambaye atakuwa anakusaidia hapa nyumbani? Kwa sababu mimi nakuwa mbali.
Umenikumbusha mbali sana. Nimemisi mke wangu. Nimemkumbuka mke wangu kipenzi. Wazo ulilolizungumza ni zuri sana, lakini mimi siwezi kuoa. Bado naishi kwenye kumuenzi mama yako. Ni kweli umri umeenda.
Haya basi nitoe tuzungumze.
Hapo ndo umeanza kunena. Lakini ole wako nikutoe halafu nigeuke. Tutaonana wabaya. Inavyoonekana panga ameliacha huko kwenye huo mti. Kwa sababu mara ya mwisho alikuwa na jeuri, lile panga lilikuwa linampa jeuri. Sasa basi, kwisha habari yake. Sina maneno mengi.
Nimeshindwa kutoka na nguvu zangu. Nitafanyaje? Si atanizuru?
Acha nimwache sasa hivi, asigundue kama nimegundua kuwa hana nguvu, ili siku nyingine nifanye jitihada nije nilichomoe hili panga na nilimiliki mimi. Sawa, utafanya kama nilivyokuelekeza. Sina muda, kuna sehemu nawahi.
Sawa wanangu, nyie nendeni tu, ila mwahi kurudi eti. Nawapenda. Nendeni tu, nimeshawapa ruhusa, nendeni eti.
Sawa mama mdogo. Lakini mama mdogo, kama hutojali utatusaidia kuosha vyombo, maana tunaweza kuchelewa.
Kwa kuwa nipo tu hapa nyumbani na sina kazi, mi nitafanya, hata msijali. Nawapenda wanangu. Ikiwezekana hata chakula mtakuta nimepika, sawa? Nawapenda.
Sawa shangazi, tutakuta.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi anaichukia dunia, haina huruma, mateso, manyanyaso vyote vyake, machozi haishi kulia, anavumilia, anateswa mpaka na ndugu zake.
Lakini hizo habari za kuoa mimi kwangu hapana. Nitaishi hivi hivi. Na umri wote huu nikaanze kutapatapa huko mtaani kutafuta mwanamke wa kuoa, watu sote nishangaa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa vizuri sana, lakini mimi ninachokizungumzia hapa ni wewe kuwa na mtu hapa nyumbani ili awe anakusaidia majukumu, kwa sababu ukiwa mwenyewe hivi akili inadumaa.
Lakini sawa, nitajaribu ili nikufurahishe mwanangu. Kama utaweza kuishi naye na ukamheshimu kama mama, mimi niko tayari. Lakini kuna muda mwingine naogopa huenda msiendane tabia. Lakini kwa kuwa umesema we mwanangu, basi nitafanya hivyo. Sawa, ngoja nikaangalie mifugo yangu sasa.
Na kingine ukakifungulia kipo kule kinalia. Lakini baba, hizo nguo na unaingia kule zizini kweli? Fanya ubadilishe. Maana wewe nakujua, unaweza kaenda zizini kule na hizo nguo afu baadaye ukaenda kijiweni na hizo hizo nguo.
Sawa, nimekuelewa.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi. Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi anaichukia dunia, haina huruma, mateso, manyanyaso vyote vyake.
Samahani dada, huyo mkaka nimemfahamu, nataka kuongea naye.
Basi sawa, lakini usichelewe, si unamjua shangazi.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi.
Kaka, kumbe wewe unapendeza hivyo ukiwa hujanywa pombe?
Kwani we ni nani? Mbona mimi sikujui?
Mimi ni
Babu aliniambia kumfanya adui awe na hofu lazima uwe jasiri na mkakamavu. Sasa ngoja niwe jasiri nione kama ataniogopa.
Leo tumekutana. Unahisi ulichokifanya kwangu ni sahihi? Nguvu yako ni panga, na leo huna panga, na mimi leo nataka nikuadhibu.
Wewe, mimi sio saizi yako. Usipime makali ya wembe kwa kuulamba.
Mbona anajiamini kiasi hicho? Au kuna nguvu nyingine anaitegemea tofauti na panga? Ngoja nimchokonoe, akinizidi tu naondoka.
Ngoja nijaribu, huenda nitakuwa na nguvu za ziada zilizobaki.
Wewe nakujua vizuri, kama una nguvu ngoja tuone.
Mbona leo umependeza? Maana siku ile ulionekana kama mtu mwenye shida.
Zama zinabadilika kaka. Ehe, unaelekea wapi?
Mdogo wangu, mimi niliamua niache pombe baada ya kushauriwa na watu wengi. Baada ya kuacha pombe, mirija yangu yote ya pesa ikafunga. Si unajua pombe waga inamfanya mtu kubweteka. Kwa hiyo nipo tu hapa sasa hivi najaribu kutafuta tafuta kazi ili nipate hata hela ya kula.
Pole sana, kwa sababu wewe ni mwema na mimi leo nitakutendea wema.
Fisi la baa, tajiri la mtaa.
Yaani ninavyomchukia mimi, hata ukisema tumuue, mimi niko tayari.
Basi naomba unisamehe.
Na kupiga ngumi za kila rangi.
Sitaki nitumie nguvu zangu.
Sikujua haya yote. Kumbe nyumba ina siri kubwa hivi.